Leo tunamzungumzia Zinedine Zidane.
Sawa.
Zinedine Zidane ana kisa chake ambacho kilikuwa maarufu sana tangu mwaka 2006 kwenye fainali ya kombe la dunia iliyochezwa nchini Ujerumani. Fainali ile ilipigwa mwezi wa 7 kwenye uwanja wa Olimpiki jijini Berlin nchini Ujerumani. Fainali ya Ufaransa dhidi ya Italia. Sasa hapa tunaenda kwenye kisa cha Zinedine Zidane na Marco Materazzi. Kwenye ile fainali Ufaransa walikuwa wa kwanza kupata goli kupitia kwa Zinedine Zidane ambaye alitangaza msimu huo ndo anastaafu soka baada ya mechi hiyo ya fainali. Kwenye klabu alikuwa ameshaaga. Dakika ya 7 Zidane akafunga goli kupitia mkwaju wa penalty, akipiga penalty ya staili ya Panenka ile ya kuchip, Buffon akalala, mpira ukagonga kwenye mwamba ukaingia ukarudi, mwamuzi Elizondo akawaita kati. Dakika ya 19 Marco Materazzi akaisawazishia Italia kwa goli la kichwa. Kwa mechi imekwenda 1-1 1-1. Dakika 110 kuna tukio moja kubwa lilitokea kama mnalikumbuka, la Zinedine Zidane kumpiga kichwa kwenye kifua Marco Materazzi. Sasa hapo leo ndo kibwagizo chetu kimejikita hapo. Kwa nini Marco Materazzi alipigwa kichwa na Zinedine Zidane? Na Zinedine Zidane alikuwa anajua ni mchezaji muhimu kwenye kikosi na ndo alikuwa nahodha wa Ufaransa. Sasa bwana, kumbe kilichotokea Zinedine Zidane wakati wanacheza ile mechi, kocha wa Italia wa wakati ule Marcelo Lippi alimwambia Marco Materazzi, maki Zinedine Zidane kwa sababu ndio injini ya timu yao. Kwa kwenye kumkaba Marco Materazzi akawa anamvuta jezi Zinedine Zidane, kavuta jezi, vuta jezi. Sasa Zinedine Zidane akamwambia Marco Materazzi, kama unataka jezi yangu nisubiri, nitakupa mpira ukiisha, ila usinivute jezi. Marco Materazzi akamwambia, mimi bora ni ungenipa dada yako kuliko jezi yako. Zinedine Zidane aligeuka akampiga kichwa. Sasa huku nje stori zilisambaa kwamba jamaa amemtukania mama yake na dada yake. Lakini Marco Materazzi mwenyewe alipokuja kuulizwa akasema ilikuwa haiwezekani mimi kumtukania Zidane mama yake kwa sababu hata mimi nilifiwa na mama yangu nikiwa kwenye umri mdogo, nikiwa kijana kabisa. Mama yangu alifariki, lakini ukweli ni kwamba aliniambia nisimvute jezi, kama anataka jezi yake nimwombe baada ya mechi atanipa. Lakini mimi nikamjibu nikamwambia Zidane, bora unipe dada yako kuliko kunipa jezi. Ndio akasema hata yeye, lakini hakutarajia kama Zinedine Zidane angempiga kichwa. Kwa hiyo Zinedine Zidane dakika ya 110 akapewa kadi nyekundu na mwamuzi Elizondo ambaye alisaidiwa na fourth official kutafsiriwa lile tukio kwa sababu hakuwa ameliona mwenyewe. Lakini Zinedine Zidane dakika zilizobaki zote akaenda kumalizia kwenye vyumba vya kubadilisha nguo kuiangalia kule, na mechi bwana ilienda 1-1 dakika 120. Hapo kwenye mikwaju ya penalty Ufaransa akafungwa kwa penalty 5-3. Italia wakatoa taji la kombe la dunia mwaka 2006 lililochezwa nchini Ujerumani. Ingawa mchezaji wa zamani wa Arsenal pia kupita Manchester Sylvester alisema Zinedine Zidane kwa kuwa alikuwa wa kwanza kuingia dressing room kwenda kupumzika baada ya kupata kadi nyekundu, kwa mwamba alifika akaoga akajisafisha fresh, wenzake walipokuja akaomba msamaha kwa yeye kufanya tukio la kumpiga kichwa Materazzi kwa sababu iliwafanya wabaki pungufu na wakapoteza ile fainali.
Do.